Mashindano hayo ya Shangazi Jimbo Cup yatakapomalizika, itachaguliwa timu ambayo itakwenda kushiriki ligi ngazi ya wilaya na baadaye kwenda mpaka ligi ya mkoa.
Tutakapoanza robo fainali tutakuwa tunachagua wachezaji ili tuweze kupata wachezaji 24 ambao watatengeneza timu ya jimbo la Mlalo ambayo itashiriki katika ligi ya TFF ngazi ya wilaya, na baadaye ikifanikiwa vizuri itaenda kushiriki katika ligi daraja la 4 ngazi ya mkoa. Nimeahidi mara ya kwanza mbele ya mbunge kwamba mimi ni afisa michezo, nitaishika timu ya jimbo mpaka itakapofika kwenye mkoa, labda ishindwe yenyewe.
Licha ya mashindano hayo kuibua vipaji kwa vijana, lakini pia yanaibua vipaji vya makocha na waamuzi ambao wanasaidia kuchezesha mashindano hayo.
Baada ya mashindano tunataraji kwamba tufanye kozi ya waamuzi, lakini pia semina ya makocha kwa ajili ya kuzidi kutengeneza vijana miaka inayokuja.
Na hizi ndizo zawadi ambazo zitatolewa kwa mshindi wa kwanza mpaka wa tatu wa mashindano hayo.
Mshindi wa mashindano haya atapata zawadi ya shilingi 500,000 na kikombe pamoja na medali. Timu ya pili itapata shilingi 300,000 pamoja na medali. Timu ya tatu itapata shilingi 100,000, lakini pia kutakuwa na timu bora itapata shilingi 100,000. Mfungaji bora na mchezaji bora wote watakuwa na zawadi pia. Lakini katika hatua hii ya robo finali timu zote zitapewa nauli ya kuja hapa kwenye mashindano.
Mariam Shedafa, Azam Sport, Tanga.